Sasa madam, tukiachana na Ally Kamwe, tuende kwa Fahyma. Labda kukaa na tukianza kabisa kwanza na ushauri kwa mabinti kabla tujaenda direct kwa Fahyma. Kukaa na mwanaume kwa muda mrefu akiwa hajakuoa inaweza ikachangia usiolewe?
Inategemea, mwingine anakaa na mwanamume miaka 5, yani baadaye anamuoa, na si haki kumchezea binti ukamchezea miaka 5 alafu usimuoe, si haki. Kwa hiyo na nyingine inapelekea wazazi pia wanakuona binti yao uko na mtu miaka yote, hawasemi kitu, hawafanyi kitu chochote ambacho wewe utapata kuona, kumbe hapa nina wazazi. Mtu unakuwa kama umejilea mwenyewe, ile ndio inawafanya watoto wa siku hizi wakae na mwanamume miaka 5 6 asimuoe. Na mwanamume bwana, ukishakaa naye zaidi ya miaka 5 hajakuoa, basi akikuoa huyo hamkai hata mwezi, mnaachana.
Okay. Tumeona Fahyma pamoja na Rayvanny ni watu ambao wamekaa kwa muda mrefu. Kumetokea na sintofahamu, Rayvanny aliwahi kumchiti Fahyma kwa Paula na wengine wasiojulikana. Fahyma amevumilia na akawa anaitwa King'ang'a. Tunakumbuka kwenye harusi ya Chioma wa Davido, Fahyma alisema kwamba asante sana Chioma kwa kutuheshimisha ving'ang'a. Akajidhihirishia kabisa kwamba yeye ni king'ang'a. Lakini leo ameamka asubuhi na kuandika ujumbe mrefu sana wa Instagram kwenye Insta story na kusema kwamba naweza nikanukuu tu maneno machache kwamba alisema watu wanamuona kwamba yeye ndo anayemng'ang'ania Rayvanny, lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea watu wasivyovijua, na hapa kwa sasa hivi anataka aseme vingi, yani aseme ambavyo vinaendelea chini ya kapeti. Kingine akasema kwamba umeungana na maadui zangu, na mimi sina budi kuungana na maadui zako. Na maanisha kwamba Rayvanny ameungana na maadui wa Fahyma, kwa hiyo inabidi aungane na maadui wa Rayvanny. Nataka utoe ushauri kwa Fahyma mpaka sasa hivi. Alikuwa anastahili kuendelea kumng'ang'ania Rayvanny licha ya yote hayo?
Kwa Fahyma ushauri wangu, yeye kwanza sio mtoto. Fahyma ni mkubwa na akili zake vizuri tena sana sana. Kwa kumshauri kwanza aseme na akili yake. Kama anataka kuendelea na huyo aitwe king'ang'a, aendelee naye. Kama hataki kuendelea naye, yeye mwenyewe ndo anajua kusema kuwa namtaka na simtaki. Na mpaka wamezaa, wana mtoto,
Ndiyo. Lakini mpaka leo hajamuoa.
hajamuoni kwa sababu ndio ile umeshajimilikisha kwake. Mwanamke yote ukijimilikisha kwa mwanamume, ukijiona we, ukijionesha we ni dhaifu kwa huyo mtu, naye atakuonesha udhaifu wako kwa ni huu anakurudisha chini. Mara nyingi ni hivyo, na yeye hakutakiwa kujionesha yeye yuko chini. Kazaa naye ndiyo imetokea amepata naye mtoto, lakini kila mara angekuwa anamuhimiza, bwana we, wajibu wako mimi niwe fulani kwako, kwa sababu tumeshapata mpaka na mtoto. Lakini inaonekana mwanamume bado hajatulia. Na Fahyma bwana, kama akiona mwanamume hajatulia, nadhani jibu analo yeye la kulifanya. Mimi siwezi kumshauri binti mkubwa ambaye ana akili zake timamu. Naweza kumwambia tu yangu machache kuwa kama akiona huyo sio wa kwake, basi maisha yake mradi anaendelea, anafanya kazi, ataendelea na vitu vingine. Mungu atamletea mwenye kheri na yeye. Ni hivyo.
Labda Fahyma alitakiwa kuachana na Rayvanny tangu tu alivyomchiti na Paula.
Unajua mazoea yana tabu sana, hasa mazoea ya kwenye mahusiano. Ukishakuwa mazoea haramu, yani niseme mazoea haramu ni mwanamume yule ambaye hajakuoa. Ni unayaona matamu sana wakati huko nayo kwenye ndoa, lakini nahisi akahisi kuwa kachunguza, akawaangalia watu wote ambao walikaa kwenye mahusiano halafu wakaoana, aliona kuwa hawajadumu. Wengi wao hawajadumu. Wapo ambao bado wanaendelea wanadumu, lakini kaona kama wengi wao hawajadumu, wengi wao wana migogoro. Kwa hiyo naona kaona akae pembeni kwanza ajitathmini. Hilo tu.
Labda kuna kipindi stories zilikuwa zinaendelea kwamba Rayvanny ana mwanamke mwingine nje. Na kuna story pia zilisemekana kwamba Rayvanny anamfukuza Fahyma, alimfukuza Fahyma. Lakini Fahyma hakuwahi kunyanyuka na kusema kitu chochote. Badala yake aliendelea kujisnap na nyimbo za Rayvanny na kuwaonyesha watu kwamba yuko sawa. Ni hekima aliyokuwa nayo ama tunaweza tukasema ni ile kujirahisisha zaidi?
Sio kujirahisisha, narudia tena, ni penda na mapenzi naye.
Na amekaa naye muda mrefu. Ndo yale mazoea ya kukaa na mtu kwa muda mrefu, ndo unajiona kama wewe hutotakiwa tena na mtu mwingine, unaona kama ndio huyu huyu tu, hakuna mtu mwingine isipokuwa ndio huyu. Kumbe bado maisha yako hayajaisha. Unaweza ukakaa na mtu asiwe wa kwako. Wa kwako ni yule ambaye anakwambia mimi nataka maisha kuwa na wewe, kufunga pingu na wewe za maisha, tufanye vitu tujenge, tufanye vitu tofauti, ni hivyo. Lakini kwa Rayvanny mkisema ana wanawake wengine, yule sio mume, bado hajawa mume.
Kwa hiyo ni sawa tu.
Si mwanamume bwana. Hata wanaume wako ndani ya ndoa na bado wanachiti.
Lakini sikamsubirisha binti wa watu mpaka sasa hivi.
Bwana, mwanamume ambaye hajakuoa sio wa kwako. Hata akikusubirisha. Kuna wangapi wanasubirishwa, wanavalishwa mpaka na pete na kuolewa hawaolewi.
Kwa hiyo Fahyma alistahili aolewe kabla.
Alistahili aolewe, si mwanamke, ana kila kitu.
Alistahili aolewe baada tu ya yale Rayvanny kuonyesha yale machafu yake.
Alistahili kuolewa mwanzo, alivyoanza tu kudeti alitakiwa na kumuoa.
Ndio.
Kwa hiyo hivi sasa hivi muendelezo wa ugomvi kila siku, mara hili mara lile, na hata wakioana hapo tutaona matukio. Haitokuwa salama kabisa. Kutakuwa na hili na lile kwa sababu washapitia huku kwenye misukosuko. Bwana, ukiwa na relationship na mwanamme ambaye kila siku unamfumania mara hili, mara lile, mara hili, usidhani kama akikuoa ndo atatulia. Hatulii. Hatulii. Hatulii.
Tabia ni ngozi.
Akitulia niite mbwa. Akitulia.
Kwa hiyo Fahyma ana haki tu ya kutafuta mwanamume mwingine kwa kweli.
Apate wa kwake mwingine, Mungu atakayemjalia mwenye kheri na baraka. Kwani wanaume wamekwisha duniani? Si wapo wamejaa tele?
Mbona binti mzuri tu.
Mzuri na mpambanaji, anajua kutafuta. Siku hizi wanawake wengi hawataki kusumbuliwa.
Ndio.
Wanatafuta wenyewe, wanafanya kila kitu wenyewe, wanataka mume ushahidi tu wa kusema huyu mume. Lakini vingine vingi wanajifanyia.
Ndio.
Lakini wanaume kutulia. Wakitulia niite mbwa.
Kwa hiyo Rayvanny ameona kama labda amemuona Fahyma kwamba ni mtu yule ambaye anaweza akaenda akazunguka na akarudi kwa sababu ya the way Fahyma alivyojiweka.
Ndo wamezoeshana hivyo. Fahyma kamzoesha Rayvanny kuwa azunguke alafu arudi pale pale, azunguke alafu arudi pale pale. Kwa hiyo yule kazoea, kwa sababu kile kitu angekuwa toka mwanzo anamuonesha ukali au angeachana naye pale mwanzo mwanzo, sidhani kama Rayvanny ingekuja kufanya hicho kitu. Angekuwa na msimamo nani Fahyma angekuwa na msimamo wake kama mtoto wa kike. Mimi bwana nataka 1 2 3, hichi sitaki, hichi sitaki, hichi sitaki. Ingetokea hivyo.
Ndio.
Lakini ndio hivyo, wanaume hawatulii bwana.
Okay.
Na siku hizi si wanaume tu, mpaka wanawake. Tunasema wanaume wanachiti na wanawake hivyo hivyo wanachiti. Kwenye mahusiano mwanamume anaweza akawa na mahusiano na mwenzake akimwamini kuwa ni mwenzake, lakini pia wanawake nao wabaya sana. Wanawake wengi kama hivyo watoto wadogo wanachiti na mibabu, inawapa pesa ya kufanya biashara ya nini? Mwisho wake ndio hivyo tena.
Kwa hiyo Rayvanny akae mguu sawa.
Kae kwa kutulia tu.